Anania na Safira. Alikuwa anatoa sadaka zake na kuomba, anaomba bila kukoma. Saa 9 akaona maono waziwazi cha kuokoa familia yake, cha kuokoa rafiki zake na ndugu zake wote kupitia Kornelio. Ndio mataifa kama sisi tumepata wokovu. Sio kwa sababu Yesu tu alikufa pale, hapana. Yesu alikufa msalabani ili baraka za Ibrahim zifikie, lakini ilitakiwa tuokoke. Kuna mtu mmoja alitoa sadaka na kuomba kwa ajili ya mataifa waokoke, ndio Kornelio. Sasa alipookoka, Mungu alisemaje? Sadaka zako na maombi yako yamepata kibali. Kornelio, kuna jambo moja unatakiwa ufanye. Kamuite Petro, yuko Jopa. Tuma watu waje wamuite Petro akwambia habari njema. Ni kweli uko kwenye dini, unapenda dini yako, lakini neno la Kristo ulijui na unafanya vizuri. Kufanya vizuri haimaanishi umeokoka. Ilibidi huyu malaika mtokee waziwazi, akaenda akamtuma Petro akaja. Malaika hawezi kuhubiri Injili, ni watu kama sisi. Yeye akakusanya nyumba yake, marafiki zake, watu wa mtaa wake wote, wa kazini kwao wote. Na Petro alipoanza kuongea, Roho Mtakatifu aliwashukia, wakabatizwa, wakanena kwa lugha na wakaanza kutabiri. Hicho ulichopungukiwa cha kiroho, Roho wa Mungu anakuja juu yako utakapoanza kutii neno lake sahihi. Hicho kilichosalia anakujaza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa ukisoma Luka 18, Yesu anaanza kutufundisha namna ya kulipiza kisasi. Kwa tutakuja nayo siku ya Jumamosi. Lakini kwa sasa tunataka kuomba Bwana apate kulipiza kisasi. Niangalieni hapa. Mungu ana sura mbili. Mungu katika Samueli wa kwanza 2 anasema Mungu huua na Mungu huisha. Mungu huua, anaua kabisa na anauisha. Kwa ana sura mbili, anaokoa na Mungu huyo huyo pia analipiza kisasi kwa nyuma za watu. Amesema kisasi nitalipa. Kwa chochote kinachotukana jina la Yesu Kristo maishani mwetu, hakika Bwana atalipiza leo unapotoka mahali hapa.
Amen.
Usiku wa leo itajulikana yuko Mungu au hayupo katika maisha yako. Akasema itajulikana yuko Mungu katika Israeli. Itajulikana. Kwa Yesu akaanza kusema watu wanatakiwa waombe bila kukoma. Alafu akazungumzia mwanamke ambaye alikuwa anatapeliwa haki yake. Akasema vile yule mwanamke alivyoomba akamwambia kaka, nilipizie kisasi, nipe haki yako. Alafu Yesu akasema, je, nyie mnaomba? Watakatifu wake wanaomba Baba. Je, Baba hata walipizia kisasi haraka na kuwapa Roho Mtakatifu pia? Je, mwana wa Adamu atakapokuja atapata imani duniani? Yesu anatufundisha namna ya kulipiza kisasi hapa. Ukisoma habari za Roho Mtakatifu pale, Yesu anasoma katika Isaya 61 anasema hivi, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Alafu anasema siku mwaka uliokubaliwa na Bwana. Alafu hakusoma sentensi yote, siku ya kisasi cha Mungu wetu. Ni Roho Mtakatifu anakuja kulipiza hicho kisasi. Hakika Roho Mtakatifu amekuja kulipiza kisasi juu yetu.
Amen.
Juu ya yeyote aliye kinyume nasi, Roho Mtakatifu amekuja kulipiza. Chochote kinachofanya Yesu aonekane bado yuko kaburini hajafufuka katika maisha yetu, leo Roho Mtakatifu analipiza.
Amen.
Chochote kinachofanya ujikung'ate, uwe na huzuni, wokovu wako usione kama una raha, Yesu nakwambia Roho Mtakatifu analipiza. Bwana wa majeshi analipiza. Sahihi. Paza sauti yako kwa Bwana. Mwambie Bwana kila chochote, kila yeyote aliyeinuka juu ya kanisa, juu ya JC Kingdom Family, juu ya ndoa yako, juu ya uchumi wako, juu ya familia yako, juu ya afya yako. Sinaangalia mtu hapo. Kama alivyomkamata Sauli, huyo mtu akakamata. Na kama alivyomwangamiza Herode, akamwangamiza huyo mtu. Ongea naye sahihi. Ongea naye sahihi. Chukua nafasi yako. Sio kitu cha kulembeza. Kuna mtu anachezea familia yako. Kuna mtu anasababisha usiwe na raha katika maisha yako. Kuna mtu anasababisha huduma hii isienee. Kuna mtu anasababisha uchaji wa kiroho usiwepo. Wacha Bwana lipize sasa. Chukua nafasi yako, omba. Na wewe unayetazama, ni wakati wako kuomba.
Kuna mtu anachezea uchumi wako. Kuna mtu anachezea amani ya maisha yako. Kuna mtu anachezea karama ulionayo. Kuna mtu anachezea kazi yako hiyo hapo kazini kwenu. Kuna mtu anachezea. Kuna mtu anatukana Mungu wako juu ya maisha yako. Hakika Mungu atalipiza, ataonekana yupo. Amesema niachie kisasi cha kwangu Bwana. Hakika Bwana atatenda. Kanisa likakua, likajengeka, likazidi na kuongezeka, likakuwa kanisa linalomcha Mungu, alafu likaongezeka katika faraja ya Roho Mtakatifu. Haiwezekani wewe ni huzuni tu saa zote. Haiwezekani wewe ni wa kujikung'ata tu saa zote. Haiwezekani wewe ni wa magonjwa saa zote. Haiwezekani wewe ni wa kuonewa tu saa zote. Amesema unathibitika katika haki, amekuwa mbali na kuonewa. Hiyo ni sawa sana Isaya 54 mstari wa 14. Nakataa kuonewa kwako tena katika maisha yako. Bwana atalipiza kisasi juu ya maisha yako. Chochote kinachosababisha wewe uonewe atakiondoa maishani mwako. Utathibitika katika haki. Iwe umeonewa kwa namna yoyote ile, Bwana anaondoa uonevu katika maisha yako. Jambo lolote lile linaletwa kwa kasi, linatukana Mungu katika maisha yako. Ni kweli umeomba, lakini ni saa ambapo unatakiwa ujibiwe na kuona raha maishani mwako pasipo kujitutumua. Mungu anachukua nafasi. Sikiliza, Mungu anachukua nafasi katika maisha yako sasa. Akaambia Waisraeli katika kitabu cha Kutoka, akasema adui zenu mnaowaona leo hamtawaona tena, hamtawaona tena. Na ndivyo itakavyokuwa. Mungu atasimama kwa niaba yako. Hicho kinachokula pesa zako, hicho kinachokula watoto wako, hicho kinachokula ndoa yako, mahusiano yako, hicho kinachokula rasilimali zako, hicho kinachochukua nafasi yako, wakati unatakiwa upandishwe cheo unajikuta uko pale pale, hicho kinachozuia usiolewe, hicho kinachozuia usioe, Bwana anakulipiza kisasi. Kila vazi la kipepo uliovalishwa leo naliona likiteketezwa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Nataka uchukue muda kuomba. Jumamosi tuna ibada hapa JC Kingdom Family saa 3 asubuhi. Usikose, tuna maombi. Nasi tukiomba tunajua Mungu ndiye anayetuongoza. Na maombi haya anajibu papo kwa papo. Lazima uwe na furaha. Unaona JC inavyoenea, na JC itaenea ndani ya mioyo ya watu na katika dunia nzima kwa kasi, kwa muda mfupi kabla unyakuo hujaja. Kabla unyakuo hujafika, JC itakuwa imeenea dunia nzima. Afrika itakuwa imeenea kama baa zilivyo katika kila mitaa. Ndivyo JC Kingdom Family itaenea kila mitaa. Hakuna kinachozuia JC Kingdom Family kwa sababu ni mali ya Kristo Yesu. Chochote kinachokuja kinyume na JC Kingdom na wana JC Kingdom Family, hakika Roho Mtakatifu atalipiza kisasi sasa. Sasa ni wakati ambapo Roho Mtakatifu analipiza kisasi kwa ajili yetu, ili tupate kuangaza, ili tupate kutajirika na kufanikiwa, ili mali na utajiri uwe wa kwetu, ili utukufu na heshima uwe wa kwetu, ili tutembee katika nguvu na uwezo wa Mungu wetu, ili udhihirisho wa hekima na baraka za Mungu zinazotajirisha wala cha huzuni nazo zipate kuonekana dhahiri shairi kwa watu wa kanisa, kwa watu wa Kristo Yesu, tangu sasa na hata milele. Ndio maana Jumapili iliyopita Bwana alitupa neno lake, Zaburi 121, akasema anatulinda tuingiapo tutokapo, tangu sasa na hata milele. Mpenzi msikilizaji, naona Bwana akifanya jambo katika maisha yako. Jumamosi sio ya kukosa. Kila Jumamosi saa 3 asubuhi mahali hapa, sio ya kukosa. Sio ya kukosa. Na ibada za katikati Jumanne na Alhamisi saa 10 sio za kukosa. Bwana akubariki. Nuru ya Kristo inakuangazia. Utukufu wa Bwana umekujilia. Hutaenda gizani. Hautakaa katika baraza la wenye mizaha. Hautasimama katika njia ya wakosaji. Hautaenda katika ushauri la wasio haki. Naona ukitafakari neno la Bwana. Naona ukiambatana na Yesu Kristo aliye uzima, njia, kweli na ufufuo. Kila kilichokufa kwako kinafufulika. Kila kilichokufa kwako kinafufulika. Niulize mimi, nilikuwa mfu, nikawa nanuka. Bwana Yesu akaniambia nakutuma ukafufue wafu, na kutuma yale yote niliyokuagiza yapate kutokea kwa kanisa langu. Wewe ndio kanisa la Yesu Kristo. Yesu anasema na wewe, unyakuo ni Wowote. Rafiki, hakuna muda wa kupoteza. Ni saa ya kuambatana na Yesu Kristo kama Kornelio alivyofanya. Yoyote huwezi kuwa na shingo ngumu. Sauli alikuwa na shingo ngumu, alitesa walio wa Yesu Kristo, lakini aliokoka. Yesu anakuhitaji. Uwe ni changodoa, uwe ni malaya wa kupitiliza, Yesu anakutaka wewe. Uwe ni mtu aina gani, ni mwizi wa aina gani, Yesu anakuhitaji wewe. Ni mvuta bangi, Yesu anakuhitaji wewe sasa. Muda ni sasa. Usifikiri na muda mwingine, ni sasa. Na kuacha sasa hivi utafakari, ili uachane na ushauri wasio haki, ili uweze kutoroka saa ya uharibifu. Sitaacha kukuombea na kufundisha katika Injili iliyonyooka. Ni saa ya kuondoka katika njia ya ukosaji. Ni saa ya kuachana na baraza la wenye dhambi. Ni saa ya kuambatana na neno la Kristo Yesu na kuabudu mahali sahihi kwa wakati sahihi na watu sahihi kwa matokeo sahihi kwa Mungu aliye sahihi aitwaye Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Dini yako haitaweza kukusaidia. Ni saa yako. Hadi wakati mwingine, Jumapili, Jumamosi na Jumapili nitakuona. Jumanne na siku ya Alhamisi saa 10 nitakuona. Jumamosi na Jumapili saa 3 nitakuona. Karibu sana.